Simba hii mechi ni mpya, tunaenda kuonyesha ukubwa wetu.
Ndio. Mpya ukiwa unamaanisha
Hatuendi mpya ikiwa kwamba hapa tunaona kama tuko bila bila, yaani dakika 90 ziko pale uwanjani, na ndio maana tumechukua kadi hasa vile vya foleni, eti kaa pale usubirie mpaka tupangie muda wa kuingia.
kama hamjashinda hivi. Ah. Eh. Eh.
Ukifika hapo unaingia, unatumia kadi yako.
Ndio.
Sasa sisi hapa mechi ni mpya, tunasubiri muda ufike tuonyeshe kwamba sisi ni wakubwa kiasi gani.
Kusema mechi mpya kwamba pengine unaamini wapinzani wanaweza wakafanya surprise kwenu?
Hatuwezi kujiaminisha kwa sababu mpira unadunda dakika 90 pale uwanjani, na iliwahi kututokea hapa.
Yeah.
Tulitoka kule nje tumepiga goli 3, wakatupiga goli 4 2023 hapa ilikuwa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna kumbukumbu, tunajua, na ndio maana wachezaji wetu wanajua mechi haijaisha, bado ni mpya, ina dakika 90 za kucheza kwa Mkapa, lakini kwa umahiri wetu sisi Simba tulivyo, na ndio maana tumeamua kukata tiketi zetu za msingi, sio za kuingizwa. Tunakata tiketi zetu za kwetu sisi wenyewe, unajikatia mwenyewe kiasi chako, 20,000, 50,000, 30,000, 10,000, 5,000, ili uingie kwa mwalimu mnyama aliyofanya kazi mule. Tunamtegemea pale Elia Mpanzu afanye kazi yake kubwa sana.
Lakini wale sio walikuwa na target yao jamani.
Target, na ndio maana msongamano ulikuwa ni wa hatari, sio target, hana watu.
Target walikuwa wanataka makundi ndio maana
Hadi saa 9 watu hauna uwanjani mle.
kweli.
Uwanja ulikuwa bado mkavu kabisa. Wakaachia huko nje, ingia jamani, ingia ingia.
Eh.
Sasa hapa utaangalia hapa, kila mtu amejikatia.
Eh.
Mimi nimejaribu kata VIP A nimekosa toka jana.
Zimekwisha.
Zimekwisha. Kabidi nikate VIP B.
Kwa hiyo mnaweza mkafanya kama jana.
Sisi sio kama jana.
Full house.
Jana walipambana kwa sababu wale jamaa wangepata goli moja na walinyimwa goli. Walikuwa wametoka.
Ndio.
Lakini kwa sababu refa alizembea zembea pale ikaonekana sio offside basi. Ila sasa sisi tunaonyesha ukubwa wetu. Hii mechi ni mpya. Tunataka tuwaonyeshe kwamba lazima tuongeze magoli ya kutosha.
Sasa mpinzani wao na wenu si ni tofauti?
Zile timu zote ziko vile vile tu.
Sawa sawa sawa.
Yaani zile ya kwetu ya leo, ile ya jana, zile zile tu, kwa sababu hazijulikani hata kafa hazijulikani. Zimeibuka ibuka tu kwenye nchi zao kule, zikachukua ubingwa, basi zikaonekana zinajua, lakini sio timu za kutisha. Ndio maana sisi kule kwao tunatandika goli 3. Sasa hapa tunadhihirisha kama Horoya goli 7 5 zinaeleweka hapa Mkapa hapa.
Goli saba zote za nini ndugu yangu?
Kwani Horoya alikosa nini yule Horoya alikosa nini hapa Horoya? Sasa alikuwa 7 hapa Horoya.
Si mmeshafuzu, mnacheza tu mna relax kwanza, mna mechi nyingi ujue.
Sisi ni wakubwa, unapopewa nafasi ya 4 sio kupewa tu, umeitumikia.
Mna mechi nyingi ujue.
Nyingi zipo tunajua zile za makundi hadi robo finali, finali.
Eh. Na ligi pia inawategemea.
Sasa hapa tunaonyesha msingi wetu Simba, hatujabahatisha kufika hapa tulipo kama wenzetu wale wa jana. Wangekosa kosa lile goli moja tu, walikuwa wameondoka.
Kwa hiyo ulikuwa unaombea waondoke.
Na nilikuwa muhimu naombea ndio waondoke.
Kumbe naye uliingia kwenye bure.
Kwani siingie vya bure hivyo? Vya bure unakataa kwa unakusema sio navipenda.
Na unavipenda. Eh.
Si wanaomba watu tuingie tu wengi tuonekane.
Unge
Nami nikasema siwezi kukosa. Nimetoka Bukoba nije nikaa hapa nisiingie uwanjani hapa.
uende.
Lazima niingie niangalie vya bure hivi.
Eh.
Nikaingia nikaanza na kusinzia, mpira huonekani. Baadaye bwana wakafanikiwa. Lakini sisi leo tunadhihirisha ukubwa wetu ni upi.
Umeshinda.
Simba ni kubwa.
Kwa hiyo mna umesema ngapi?
Tukiwapunguzia goli 5 hawa, tujumlisha ziwe 8.
Kama Azam alivyofanya.
Kama Azam alivyofanya, alivyomuonea ndugu yetu KMKM. Sasa sisi kwa sababu amemuonea bwana.
Amemuonea tena uwezo.
Tena alimuonea Azam hana huruma. Yule ni jirani yetu, ni ndugu yetu kabisa, asingemuonea goli zote hizo. Ila kwa sababu hawa ni wageni kutoka mbali huko, walitutesa mno. Masaa 12 kutoka hapa Johannesburg Baga kwenda mpaka kule kwao walipo ni mbali kuwatafuta. Masaa 12. Sasa ili tuwaonyeshe kazi hapa leo, lazima tuwaonyeshe kazi, tuwadunde magoli yetu 5 kwa kuwaonea, jumulisha yawe matano, yawe 8, aggregate 8 bila. Na nimemuelewa meneja.
Mbona kama mna hasira sana?
Hatuna kocha. Tuko na meneja mpaka sasa hivi.
Sasa meneja si ndio kila kitu huyo?
Tuko na meneja. Ndio maana Rweyemamu sasa hivi umsikii.
Meneja kama kocha.
Sasa hivi Rweyemamu umsikii. Kwa sababu meneja, kuna meneja mpya pale. Anahudumia mameneja sasa huyu ndio namba 1 huyu anayesimama pale chini ya uwanja pale.
Mameneja mpo wapo wengi.
Huyo meneja sio kocha, meneja. Kazi yake anaijua vizuri sana. Kutuwekea golikipa huyu mtoto huyu ni kazi nzuri sana kuliko na moja Tanzania hapa. Kwa hiyo sasa ukiangalia Shomari Kapombe akiona tu kwa wachezaji haituhusu sisi, sisi mashabiki haituhusu.
Na zenyewe mnazitaka kwa hiyo.
Tunatumia za kwetu. Sasa wachezaji ndio wanazitaka hizo fedha hizo.
Azam amechukua milioni 45.
Wachezaji. Ila sisi sasa hazina msaada kwetu. Sasa tunatumia za kwetu.
Nyewe mnachotaka
Tunachokitaka sisi ni burudani uwanjani, wafunge magoli sisi tu enjoy. Sasa wakifunga mengi wanapata zile hela unazosema wewe sasa. Kama Azam amechukua milioni ngapi hiyo? Jana, juzi 45.
45.
Singida jana sasa 15. Huyu mwingine asiyejua akachukua 10 jana. Kama sijabahatisha hapo kakabidhiwa.
Asiyejua tena. Kikubwa zikafuzu.
Asiyejua wewe timu kibonde hiyo unapiga goli moja ugenini kule. Halafu hapo unabadilisha goli mbili za kubahatisha.
Sasa leo tunadhihirisha Simba kwamba ni kubwa kiasi gani.
Huoni kama imeamka sasa hivi?
Imeamka, lakini umeona mpaka Shabalala aingie uwanjani.
Haiwatishi. Bila yeye
Bila Shabalala ushindi hamna. Bila Shabalala ushindi hamna. Sasa timu gani hiyo?
mkombozi.
Mkombozi Shabalala. Bila Shabalala ushindi hamna.
Bado simuona jana ametambulisha kocha mpya.
Sasa kocha hachezi. Hata sisi kwa nanili kwa Fadlu Maka tulishangilia sana kumuona huyo mzungu anakuja. Kilichotokea matokeo uliyaona. Tunapigwa, Yanga ametupiga mara ngapi tulikuwa tunatoka na yeye. Sasa kocha hachezi mpira, wachezaji ndio wanacheza mpira. Unaona juzi Shabalala hakucheza kule, alipocheza jana ushindi ukapatikana. Kwenye ngo ya jamii hapa uliona Shabalala alicheza. Wakashinda. Kwa sasa inajulikana kwamba fulani asipoingia uwanjani ushindi hamna.
Kama vile nani nyie asipoingia.
Sisi hapa, sisi kila mtu anafunga. Hata Kapombe anafunga.
Haijalishi nani hajaingia.
Haijalishi nani anaingia. Yaani hapa kila mtu anafunga. Awe beki, awe kiungo mkabaji, au kiungo mshambuliaji, kila mtu anafunga. Na ndio maana washambuliaji wengine wanaweza wasifunge, ila beki anaingiza magoli. Umeona yupo yule bwana anaitwa namba 4 pale alifunga goli.
Wao haujafurahi kuziona timu zote nne za Tanzania zinakwenda kwenye hatua ya makundi. Sasa hivi tatu tayari uhakika.
Unajua kupita kwenye nafasi hii hapa ya kwanza hii unapita tu. Hapa hamna shida. Sasa nenda kule mbele uje ukutane na watu kule. Hapa tumemaliza, umemaliza. Mimi nimefurahi kwa sababu mpira wetu Tanzania umekuwa. Timu nne kuingia ni sawa. Ila nafasi yao sasa ya kutuachia iko pale pale. Sisi ndio wenye ligi ya nje.
Kwa kuachia tena.
Sawa, juu hiyo itakaa sana kule.
Wanataka mkutane kwenye makundi.
Tukikutana sasa tunatoka. Lakini bado wao kupitana raundi ya kwanza hii sio shida. Twende sasa kule ukutane na majiant kama sisi. Na sisi hatuombi kutane nao, tutawaonea. Sisi tunataka watu wa nje kule, wa Ivory Coast, watu wa Ahli kule nani Libya, tukutane nao wao, sio hawa wa kwetu. Kwa hiyo inapofika makundi wakati tupanga nao, tutawaonea sisi. Kwa sababu sisi ni majiant wa soka la Afrika, hatubahatishi. Kuanzia 2018 mpaka sasa.
Una neno lolote la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu tunaona bado kama wamesusa hivi sasa hivi bado hawajafika.
Hawajasusa mashabiki kwa sababu kilichofanyika hapa kuanzia saa 3 watu wanapiga goli 3 wakatupiga goli 4 2023 hapa ilikuwa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna kumbukumbu, tunajua, na ndio maana wachezaji wetu wanajua mechi haijaisha bado ni mpya. Ina dakika 90 za kucheza kwa Mkapa, lakini kwa umahiri wetu sisi Simba tulivyo, na ndio maana tumeamua kukata tiketi zetu za msingi, sio za kuingizwa. Tunakata tiketi zetu za kwetu sisi wenyewe, unajikatia mwenyewe kiasi chako, 20,000, 50,000, 30,000, 10,000, 5,000, ili uingie kwa mwalimu mnyama aliyofanya kazi mule. Tunamtegemea pale Elia Mpanzu afanye kazi yake kubwa sana.
Lakini wale sio walikuwa na target yao jamani.
Target, na ndio maana msongamano ulikuwa ni wa hatari, sio target, hana watu.
Target walikuwa wanataka makundi, ndio maana
Hadi saa 9 watu hauna uwanjani mle.
kweli.
Uwanja ulikuwa bado mkavu kabisa. Wakaachia huko, ingia jamani, ingia ingia. Sasa hapo utaangalia hapa, kila mtu amejikatia. Mimi nimejaribu kukata VIPA nimekosa toka jana.
Zimekwisha.
Zimekwisha. Kabidi nikate VIPB.
Kwa hiyo mnaweza mkafanya kama jana full house.
Sisi sio kama jana. Jana walipambana kwa sababu wale jamaa wangepata goli moja na walinyimwa goli. Ilikuwa walikuwa wametoka.
Ndio.
Lakini kwa sababu refa alizembea zembea pale ikaonekana sio offside basi. Ila sasa sisi tunaonyesha ukubwa wetu. Hii mechi ni mpya. Tunataka tuwaonyeshe kwamba lazima tuongeze magoli ya kutosha.
Sasa mpinzani wao na wenu si ni tofauti?
Zile timu zote ziko vile vile tu.
Sawa sawa sawa.
Yaani zile ya kwetu ya leo, ile ya jana, zile zile tu, kwa sababu hazijulikani hata kafa hazijulikani. Zimeibuka ibuka tu kwenye nchi zao kule, zikachukua ubingwa, basi zikaonekana zinajua, lakini sio timu za kutisha. Ndio maana sisi kule kwao tunatandika goli 3. Sasa hapa tunadhihirisha kama Horoya goli 7 5 zinaeleweka hapa Mkapa hapa.
Goli saba zote za nini ndugu yangu?
Kwani Horoya alikosa nini yule Horoya alikosa nini hapa Horoya? Sasa alikuwa 7 hapa Horoya.
Si mmeshafuzu, mnacheza tu, mna relax, kwa sababu mna mechi nyingi ujue.
Sisi ni wakubwa, unapopewa nafasi ya 4 sio kupewa tu, umeitumikia.
Mna mechi nyingi ujue.
Nyingi zipo tunajua zile za makundi hadi robo finali, finali.
Na ligi pia inawategemea.
Sasa hapa tunaonyesha msingi wetu Simba, hatujabahatisha kufika hapa tulipo kama wenzetu wale wa jana. Wangekosa kosa lile goli moja tu, walikuwa wameondoka.
Kwa hiyo ulikuwa unaombea waondoke.
Na nilikuwa muhimu naombea ndio waondoke.
Kumbe nao uliingia kwenye bure.
Kwani siingie vya bure hivyo? Vya bure unakataa hivyo hivyo.
Na unavipenda?
Unakusema sio navipenda. Si wanaomba watu tuingie tuwe wengi tuonekane. Nami nikasema siwezi kukosa. Nimetoka Bukoba nije nikaa hapa nisiingie uwanjani hapa.
Uende.
Lazima niingie niangalie vya bure hivi. Nikaingia nikaanza na kusinzia, mpira huonekani. Baadaye bwana wakafanikiwa. Lakini sisi leo tunadhihirisha ukubwa wetu ni upi.
Umesinzi.
Simba ni kubwa.
Kwa hiyo mna umesema ngapi?
Tukiwapunguza goli 5 hao, tujumlisha ziwe 8.
Kama Azam alivyofanya.
Kama Azam alivyofanya, alivyomuonea ndugu yetu KMKM. Sasa sisi kwa sababu amemuonea bwana.
Amemuonea tena au uwezo?
Tena alimuonea Azam hana huruma. Yule ni jirani yetu, ni ndugu yetu kabisa, asingemuonea goli zote hizo. Ila kwa sababu hawa ni wageni kutoka mbali huko, walitutesa mno. Masaa 12 kutoka hapa Johannesburg mpaka kwenda mpaka kule kwao walipo ni mbali kuwatafuta. Masaa 12. Sasa ili tuwaonyeshe kazi hapa leo, lazima tuwaonyeshe kazi, tuwadunde magoli yetu matano kwa kuwaonea, jumulisha yawe matano, yawe 8, aggregate 8 bila. Na nimemuelewa meneja.
Mbona kama mna hasira sana?
Hatuna kocha. Tuko na meneja mpaka sasa hivi.
Sasa meneja si ndio kila kitu huyo?
Tuko na meneja. Ndio maana Rweyemamu sasa hivi umsikii.
Meneja kama kocha.
Sasa hivi Rweyemamu umsikii. Kwa sababu meneja, kuna meneja mpya pale. Anatumia mameneja sasa ndio namba moja huyu anayesimama pale chini ya uwanja pale.
Mameneja wapo wengi.
Huyo meneja sio kocha, meneja. Kazi yake anaijua vizuri sana. Kutuwekea golikipa huyu mtoto huyu ni kazi nzuri sana kuliko na moja Tanzania hapa. Kwa hiyo sasa ukiangalia Shomari Kapombe akiondoa mishikaki kule nyuma, mambo yanaiva. Kwa hiyo kazi ipo uwanjani hapa.
Leo una tutegemee tumuone nani ambaye anafunga magoli tena na mastrika ambao unawafahamu wewe.
Pale Kibu Denis alichofanya juzi, leo sasa anaongezea. Alipiga mangapi? Mawili. Leo sasa mimi naomba kocha asimuanzishe tena, atoke nje. Wakwambia wameshasinzia.
Kwamba Dennis akitokea nje anakuwa mzuri zaidi.
Akitokea nje sana naona madhaifu ya pale ya kina Salumu Ali. Sasa akiingia anawasha moto kweli kweli. Na kazi anaijua.
Kwa hiyo ni tofauti Kibu akianza, si ndio?
Akianza wanampania, sasa atokee nje. Wameshachoka, atoke nje dakika kama 60 hivi. Uone kazi yake pale.
Hajawakimbiza.
Atawapeleka moto wa hatari. Kama goli mbili za juzi kula akiwa nje. Sasa nyumbani hapa bendera zinapepea uwanjani, kule tulikuwa wachache, sasa hapa tuko wengi.
Na hela mnaitaka ya mama.
Hela tunatumia ya kwetu, ile zinakuja kama bonus tu kwa wachezaji, haituhusu sisi, sisi mashabiki haituhusu.
Na zenyewe mnazitaka kwa hiyo.
Tunatumia za kwetu. Sasa wachezaji ndio wanazitaka hizo fedha hizo wachezaji.
Azam amechukua milioni 45 juzi.
Ila sisi sasa hazina msaada kwetu. Sasa tunatumia za kwetu.
Nyewe mnachotaka
Tunachokitaka sisi ni burudani uwanjani, wafunge magoli, sisi tu enjoy. Sasa wakifunga mengi wanapata zile hela unazosema wewe sasa. Kama Azam amechukua milioni ngapi hiyo? Jana, juzi 45.
45.
Singida jana sasa 15. Huyu mwingine asiyejua akachukua 10 jana. Kabatisha bahatisha hapo kakabidhiwa.
Asiyejua tena. Kumbe zikafuzu.
Asiyejua wewe timu kibonde hiyo unapiga goli moja ugenini kule. Halafu hapo unabadilisha goli mbili za kubahatisha. Sasa leo tunadhihirisha Simba kwamba ni kubwa kiasi gani.
Huoni kama imeamka sasa hivi?
Imeamka, lakini umeona mpaka Shabalala aingie uwanjani.
Haiwatishi. Bila yeye
Bila Shabalala ushindi hamna. Bila Shabalala ushindi hamna. Sasa timu gani hiyo?
mkombozi.
Mkombozi Shabalala. Bila Shabalala ushindi hamna.
Bado simuona jana ametambulisha kocha mpya.
Sasa kocha hachezi. Hata sisi kwa nanili kwa Fadlu Maka tulishangilia sana kumuona huyo mzungu anakuja. Kilichotokea matokeo yaona. Tunapigwa, Yanga ametupiga mara ngapi tulikuwa tunatoka na yeye. Sasa kocha hachezi mpira, wachezaji ndio wanacheza mpira. Unaona juzi Shabalala hakucheza kule, alipocheza jana ushindi ukapatikana. Kwenye ngo ya jamii hapa uliona Shabalala alicheza. Wakashinda. Kwa sasa inajulikana kwamba fulani asipoingia uwanjani ushindi hamna.
Kama vile nani nyie asipoingia.
Sisi hapa, sisi kila mtu anafunga. Hata Kapombe anafunga.
Haijalishi nani hajaingia.
Haijalishi nani anaingia. Yaani hapa kila mtu anafunga. Awe beki, awe kiungo mkabaji, au kiungo mshambuliaji, kila mtu anafunga. Na ndio maana washambuliaji wengine wanaweza wasifunge, ila beki anaingiza magoli. Umeona yupo yule bwana anaitwa namba 4 pale alifunga goli.
Wao haujafurahi kuziona timu zote nne za Tanzania zinakwenda kwenye hatua ya makundi. Sasa hivi tatu tayari uhakika.
Unajua kupita kwenye nafasi hii hapa ya kwanza hii unapita tu. Hapa hamna shida. Sasa nenda kule mbele uje ukutane na watu kule. Hapa umemaliza. Mimi nimefurahi kwa sababu mpira wetu Tanzania umekuwa. Timu nne kuingia ni sawa. Ila nafasi yao sasa ya kutuachia iko pale pale. Sisi ndio wenye ligi ya nje.
Kwa kuachia tena.
Sawa, juu hiyo itakaa sana kule.
Wanataka mkutane kwenye makundi.
Tukikutana sasa wanatoka. Lakini bado wao kupitana raundi ya kwanza hii sio shida. Twende sasa kule ukutane na magiant kama sisi. Na sisi hatuombi kutane nao, tutawaonea. Sisi tunataka watu wa nje kule, wa Ivory Coast, watu wa Ahli kule nani Libya, tukutane nao wao, sio hawa wa kwetu. Kwa hiyo inapofika makundi wakati tupanga nao, tutawaonea sisi. Kwa sababu sisi ni magiant wa soka la Afrika, hatubahatishi. Kuanzia 2018 mpaka sasa.
Una neno lolote la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu tunaona bado kama wamesusa hivi sasa hivi bado hawajafika?
Hawajasusa mashabiki kwa sababu kilichofanyika hapa kuanzia saa 3 watu wanaingia uwanjani. Ukifika unaingia. Ila niwaambie sasa mashabiki ambao hawajafika, mechi yetu ni nzuri sana.